Tuko pamoja?
Amen.
Haya, wacha tubarikiwe kwa maombi kwa ajili ya neno la Mungu. Nakwambia katikati ya neno usilale.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kabla ya maombi, ngoja nikupatie ka ushuhuda wangu kamoja.
Amen.
Mimi wakati nikienda kanisani, amen,
Amen. Amen.
kuna wakati nilikuwa simuelewi yule mchungaji.
Amen.
Nilikuwa simuelewi kabisa, akiongea anaingia na hapa, anatoka na huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wapendwa, mpaka upewe roho ya kuelewa mtu anasema nini.
Amen.
Usipomwelewa mtu utakuta ni makelele anaongelesha wewe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Au mfano nikwambie kitu.
Amen.
Nimekwambiaje? Nimekwambiaje?
Kwa sababu umefanya hivi. Unasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani umesikia kelele lakini hukuelewa huyu mtu amemaanisha nini.
Amen.
Sasa wakati nikienda kanisa hapo zamani nilikuwa simuelewi yule mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kumbe ukitaka kufunguliwa, kubarikiwa, mpaka umuelewe.
Amen.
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 Ndio maana katika maisha ya Mkristo usipoelewa yule mtu chenye anaongea cha Mungu, unaweza ukasumbuka sana.
Amen. Amen.
Yaani hata shetani akakuingilia akakwambia, sasa na wewe unaenda kanisani na hakuna lolote.
Amen.
Unajua shetani ndo kazi yake kukuvunja nini? Moyo, kukukatisha tamaa.
Amen.
Anakwambia angalia, tangu anze kwenda ni nini umeokota?
Amen.
Hata afadhali ulikuwa uende kabisa.
Amen.
Mwambie shetani ushindwe katika jina la Yesu.
Amen.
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 Yaani wakati huo nilikuwa na jaribu.
Amen.
Sasa siku moja tukaja tukafunzwa neno moja.
Amen.
Hilo neno lilishika mpaka leo.
Amen.
Hilo neno halitawahi toka kwa maisha yangu.
Amen.
Nikaambiwa katika maisha ya Kikristo. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Inahitaji umakini sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Hata ukirudi kwa Biblia, shetani anasema anamjua Yesu vizuri.
Amen. Amen.
Ni kweli ama?
Amen.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume ndio utajua shetani na Yesu. Kumbe shetani anamjua Yesu sana. Tena anamjua yeye ni moto.
Amen. Amen.
Kwamba amchezei.
Amen.
Kwa hivyo mimi Mkristo, wakati sijamjua Yesu vizuri, shetani atanisumbua.
Amen.
Nilisumbuliwa. Tuko pamoja?
Amen.
Nikaja nikamwambia Bwana Yesu, nipe roho wako nimwelewe chenye mchungaji wako anaongea.
Amen.
Maana haya maneno si yake, yako.
Amen.
Nikaanza kupewa roho wa kuelewa yule mchungaji anasema nini.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo katika maisha ya Kikristo usipomwelewa mtu utakuwa tu mnapigiana kelele.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lakini ukimwelewa chochote akisema, kwa sababu kimetoka mbinguni, uko tayari kukifanyia zoezi.
Amen.
Ndio hapo ndio mwanzo wako wewe kufunguka.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wewe angalia katika hiyo maisha yako unahitaji kabisa mazuri, lakini ni jaribu gani, ni zoezi gani umelitilia mkazo lenye unaliona faida yake?
Amen. Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko sote?
Amen.
Nilipoanza kumwelewa huyo mtu wa Mungu, maisha yangu niliona inaanza kufunguka, mpaka ikafika mahali nikasema, ah, na mimi nami kumbe naweza funguka namna hii, ngoja nizidishe hapo.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipozidisha nikafika kiwango mpaka mchungaji mwenyewe akaja akaniambia, kijana wangu, saa hii simama hivyo hivyo, kuna mahali Mungu anataka kukuonyesha.
Amen. Amen.
Sasa wakati huo nilikuwa ndo naanza kumwelewa yule mtu wa Mungu.
Amen.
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 So mpendo uliye mahali hapa, ni kweli unaweza sikia matamu mazuri ya kukuchoma moyo, ya kukuchonga chonga, lakini usipoyafanyia zoezi yale mahubiri inakuwa kama upepo pita, inakuwa kama upepo unafanya nini?
Amen. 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 Unapita.
Hiyo kesho unabaki vile vile.
Amen. Amen.
Sasa unakuwa mtu wa kuanza kila siku.
Amen.
Mtu wa kuanza kila saa.
Amen.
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 Wapendwa, elewa Mungu anasema nini kwako, anasema nini kwangu.
Amen.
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 Hilo neno likitoka si lako peke yake.
Amen.
Hata mimi niko hapo hapo.
Amen.
Kama ni kuonywa na mimi niko ndani.
Amen.
Si tupatane na wale wachungaji wengine wakwambia wewe ndio mwenye dhambi. No, hata mimi si mimi ni mtu.
Amen.
Si mimi ni mwanadamu.
Amen.
So kuna vitu sistahili kufanya.
Amen.
Ndio maana nimeita Mungu kwa ajili yako anashuka.
Amen.
Unasikia wengine wanafanya vituko ndio alafu akija madhabahuni. Haivitakikani vituko madhabahuni.
Amen.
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 Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hii madhabahu iko na vitu mbili tu, laana na baraka,
Amen. Amen.
Amen.
uzima na afya.
Amen.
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 Tuko pamoja?
Amen.
Ndio maana tangu ulipoingia unaulizwa ulipesa lini madawa, ulipesa lini kwenda hospitali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Kuna yule mama yake nani? Mama Justina. Leo tulikuwa na yeye Jumapili. Walipatwa na msiba wa bwanake, mtoto wa babake mkubwa. Nasikia kwa kijana alikufa, so alizika jana.
Amen.
Ndio maana leo hawajafika.
Amen.
Yeye na mtoto wake walienda hapo panaitwaje? Jibana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni salamu yake. Yule msichana wake yeye amepona kabisa.
Amen.
Amepona
kabisa.
Alikuwa na shida ngumu.
Amen.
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 Alipokuja tu damu ya Yesu, alipokea uzima hapo kwa hapo.
Amen.
Yeye alikuwa kusimama hata dakika moja hawezi.
Amen.
Nasimame anaona kuanguka na keti.
Amen.
Hiyo mara ya kwanza akija yake mzazi. Tuko kwenye sifa, anashangaa mtu ameketi.
Amen.
Nikajua huyu si kawaida.
Amen. Amen.
Aliponieleza nikamwambia damu ya Yesu ni mambo yote.
Amen.
Ugonjwa wote aliwachia hapa na alikuwa aende akafanyiwa operation.
Amen.
Nikamwambia operation na Yesu anaweza.
Amen.
Tena yake ni hapo kwa hapo.
Amen.
Akafanyiwa operation na Yesu mzima.
Amen.
Ndio maana ile Jumapili ukamwona mwenyewe akiruka. Alikuwa hawezi ruka vile.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko sote?
Amen.
Ndio maana huwa napenda kuambia mtu songa karibu na Yesu.
Amen.
Sasa juzi nikapata nafasi nikamhoji vizuri, nikamwambia na wewe umekaa kanisani muda gani?
Amen.
Akaniambia sikiza, mimi pastor, mimi nimekaa kila kanisa mimi naenda tu, kila kanisa mimi naenda tu.
Amen.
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 Nikamwambia sasa utaeleweka kwa kanisa gani? Sema mimi kila kanisa mimi naenda tu, maana nilikuwa na shida nataka kuombewa nipone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vile nimefika ndani ya Yesu, naona hapa nimefika.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna vitu unaweza pitia.
Amen.
Kuna mambo unaweza pitia. Kuna changamoto unaweza pitia.
Amen.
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 Yesu akuonekanie katika maisha yako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mwingine ametumana na mtu hakufika. Na mwingine ametumana. Hakuna. Haya. Wacha basi tubarikiwe na maombi, tuendelee tayari na neno la Mungu zuri.
Amen.
Usichoke, simama.
Amen.
Hata tujaanza kuingia shambani kulima.
Amen.
Eh?
Amen.
Ah, oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, kuna Irene naye alienda kusalimia wazazi wake nyumbani.
Amen.
Alikuwa arudi leo lakini naona amechelewa. Amen.
Amen.
Alisema nimewa pesa kitambo, ngoja nikawasalimie. Akaenda hiyo leo Jumaa ngapi? Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu ni mzuri.
Amen.
Anatawala, anatenda maajabu.
Amen.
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 Haya. Basi inua hiyo mikono yako juu tunapoenda kubarikiwa kwa maombi. Yesu awe msaada wako katika maisha yako yote.
Amen.
Tukaweze kuamini tukaombe.
Jehova, tunakushukuru Mungu wa mbinguni mchana wa leo tukisema ni asante.
Asante.
Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Mfalme.
Ndio Yesu.
Tunakuja mbele zako Bwana wakati huu Mfalme, ni kwa ajili ya neno lako Mungu wa rehema.
Ndio Yesu.
Baba, tunamkabidhi mtumishi wako.